Alikamatwa, akaachiliwa, kisha akatakiwa arejee katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI. Baada ya kurejea DCI kwa mara ya nne katika uchunguzi wa madai ya kufadhili wizi wa mifugo, sasa mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing yuko huru. DCI imetupilia mbali tuhuma dhidi ya Pkosing.
Ameambiwa aondoke, aende akafanya kazi zake bunge na aende kuwakilisha watu wake kule Pokot, akiangalia nini kinachoendelea. Hayo ndiyo yaliyojiri leo.
Baada ya kuwalipia dhamana washukiwa wa wizi wa mifugo, mbunge Pkosing alituhumiwa kuwa mfadhili wa ujambazi.
I don't give out bond myself. It is court who gives bond. I only help them in giving them the cash to be able to be released. But because it's a Pokot, the statement should be that you are guilty until you are proven innocent.
Kulingana na wakili wake, uchunguzi wa DCI umeonyesha kuwa helikopta iliyochunguzwa haimilikiwi na Pkosing. Ndege hiyo ilidaiwa kutumika kusafirisha silaha kwa ajili ya shughuli za kuiba mifugo.
Mheshimiwa sasa imebainika wazi ana ndege moja, hana ndege mbili. Pili, ndege yake si ya rangi nyeupe, ndege yake ni rangi ya kijani kibichi.
And all this story is hot air. Ya kusema ndege ya mheshimiwa, mheshimiwa kuna ndege mbili na ndege hiyo nyeupe, or that white chopper that is carrying guns all over the place, according to social media and those propaganda, now today has been brought to rest by the police. That's why I was called. Because last week on Friday, they said they are going now to look at do forensic examination of the two choppers.
Kuhusu operesheni ya jeshi na polisi dhidi ya wezi wa mifugo, wanataka wanahabari kuruhusiwa kuangazia uhalisi wa mambo katika maeneo ambayo operesheni hiyo inaendeshwa.
There is one called Operation Nyundo of the former president Moi, which was very bad. And that was the worst operation in the world. There's another second operation done by Kibaki, which was the best operation, where you bring army, because the problem there is socioeconomic. Kibaki brought army, and then the army ended up building roads, they built bridges, they built hospitals, they even drilled water for our people in West Pokot. Maybe this of this government, the Kenya Kwanza government, maybe it will be like the one for Kibaki.
You will be shocked because there is a lot of atrocities that might be going on. But I want to ask, like Mheshimiwa say, let the media be allowed to go in.
Please, yeah.
Let the media be allowed. I'm actually asking for the media to be allowed.
Wanataka ukame ushughulikiwe na miundombinu iimarishwe ili kuzuia mizozo ya jamii. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.